Guys, on Thursday kwa memorial ya Betty Bayo, there's something that happened yenye haikufurahisha watu wengi, especially from this particular wasanii wanajiita Sir James. Okay, tumekuja si zote kwa matanga and we have come out with one particular objective. Tumekuja kuchanga pesa ya mazishi ya Betty Bayo. But Sir James, there's a particular place ulikosea. Here is Waruino celebrity. Watu wengi wanamjua Waruino mwenye kiherehere, Waruino this and this and this. But each and every particular person needs to be treated with respect. Waruino huanga anajitolea kukuja kwa event zenu, anakuja amejitolea kwa moyo wake wote, hajalipwa kukuja into this particular event. But nyinyi hamuoni that particular effort. Alafu Waruino is that particular girl that have a good heart. Hata kaa kona kiherehere ni yake. But ukituma Waruino, enda uambie DJ abadilishe hiyo ngoma ameweka, atuwekee kigosho ingine. Mnaona kaa ni makosa. Waruino anaenda kukalia kwa kiti, munavuta kiti, anaanguka. Inakuwa breaking news. It is not good. Mbona tunamwekeanga fan? Kila mtu anafaa apatiwe respect yake. Hata kaa kona kiherehere, at least Waruino ana making event ikuwe poa. Ukienda kwa event ya hawa upcoming artist ama wasanii woyote, upate hakuna Waruino, hiyo event hukuanga boring. Si ni hivyo? Hatunanga topic ya kuongelea. We as the news people tunakosanga hata ile ka statement ya kuambia, hey, Waruino alifanya hivi na hivi na hivi. Hakunanga update. Waruino alikuwa anaitisha zile pesa kwa matanga ya Betty Bayo. Unaona ukiingia Blue Springs lazima ulipie kiti. So ukienda uanze kuambia watu kwa upole, oi, simu nipatie pesa, watu hawatatoa hiyo pesa ya kukalia hiyo kiti. Hiyo chai huanga inakunywa huko Blue Springs hawatatoa kwa those particular committees. So Waruino is that particular guy anakwambia weka M-Pesa namba, fanya hivi na hivi na hivi, alafu do mshalipa, si ni hivyo? That is Waruino anasaidia. She is making that particular event. Sasa Sir James, Waruino akakuja kumwambia kitu, kumwambia something, kumu update. But because Sir James aliona mtu mwingine ati akaona Waruino is no of import, akamudismiss in public. Yani alimuonyesha madharau in front of everyone. Inaumiza ati wewe Waruino keti chini uko na kiherehere mingi. It is in an event. Watu walikuwa live stream. People were watching. Ai, Sir James hata kaa ni nini surely? Is that the way to treat Waruino? Waruino is a part of us. You should not dismiss her kimadharau hivyo. No matter how she struggles, lazima tumuelewe. We have, it comes to a certain place, lazima mwanze kuelewa watu fulani, mwanze kuelewa huyu anakuanga hivi, hawezi change, lakini anakuanga na roho poa. By the way, the only person nimeshaiona huanga ana respect Waruino kabisa, it is Mary Lincoln. Anaitangwa Eva Mary Lincoln, ambaye sijui ako na anaenda kufanyiwa reverend. Sijui ni kesho ama ni leo. I don't know. But I hope it's today. I will update you on that particular part. Mary Lincoln, yes, sijaiona akimfanyia madharau. In fact, siku hizi Waruino wamepewa kazi na Evangelist Lincoln, Mary Lincoln, ya kumbebea kibeti na kukua kaa PA wake, which is a good thing. Lincoln, Mary Lincoln, continue mentoring that particular girl. She is doing whatever she likes. Waruino akiingia kwa event anakuanga amejitolea. Hata kaa ataanguka, kaa ata dance, kaa atakuwa MC, that is Waruino. Mimi nimemuona kwa event nyingi za wasanii. Waruino hajai lipwa from those particular events. Hamjawahi. Watu wengi huanga wanakosa kumrecognize, wanamuonyesha tu madharau, yani wanamuona kaa wazimu.
It is not good. Sir James, what you did, that is inhumane, and that is the reason that you were made to apologize yesterday. By the way, this is a quick update. Jana on Friday, it was on 14th November. Leo it's on 15th November. Wasanii wote, they had to make sure Sir James apologizes for everyone. They made also your favorite msanii, Ben Githae, to apologize on that particular event. Kwambia, Waruino, we know ulionyeshwa madharau hii na hii because of this and this, and we sincerely apologize. That is the way to go. That is the way forward. Lazima tuweze kuelewa hawa watu. Everyone has a different side of the story and have a different face. Si lazima si zote tukue kaa Karangu ama tukue kaa Ben Githae ama Shiru wa GP. No, we are different characters. Tuliumbwa tu vitofauti. Utapata mwingine ako na upungufu ya kufanya vitu fulani. Sasa wewe ukikuja upatiwe ile kazi yenye Shiru wa GP amefanya from that particular event, hata wewe utahema. Itafikia to that particular extent utaona, ai, it is like I'm not getting it. Waruino deserves respect. Waruino needs to be known. At least hata tumrushiange kakitu jamani. Anafanya kazi nyingi na halipwi. And you event organizers, especially for all events zenye zina happen pale Blue Springs. Kila event iki happen pale Blue Springs na Waruino is involved, either ako MC ama ako anafanya nini, Waruino anafaa kupatiwa kitu. Need to be paid. Asikuwa anafanya hii hivi out of passion, hapatiwi kitu. No. This, we are not becoming martyrs. It has come to that particular extent, lazima unatoa kamshahara kidogo, unamrushia, unasema Waruino, this is for you, please take care. Waruino, this is for you, do this and this and this and this. It needs to happen because if we don't give to Waruino, who is going to give to Waruino? My guys, I'm just asking a question. Tukikosa kumpatia kakitu. And people from United States of America, this is a time that you have to get something for Waruino. Mtumanishie kakitu. Let Waruino feel appreciated in this particular life. And this message doesn't go to Waruino only. There is some particular certain people in our society wanakanga ka Waruino. They are at each and every particular event doing this particular task and this and this and this. But they have never been appreciated. Let us take this particular opportunity to appreciate them. See you on the next update. I hope I had to talk about that out from my heart.